Naam, hujambo mtazamaji wa TV Magharibi, natumai juma lako limekuia njema, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa saa 7 mchana tunakuletea habari za Magharibi. Jina langu ni Edwin Khisa. Rais wa awamu ya tatu wa Tanzania Mzee Benjamin William Mkapa amefariki usiku wa kuamkia leo akiwa akipokea matibabu katika hospitali moja jijini Dar es Salaam. Akitangaza habari za kifo chake, rais wa sasa wa Tanzania John Magufuli amesema taarifa zaidi zitatolewa baadaye.
Masikitiko makubwa, tumepata msiba mkubwa. Mzee wetu Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, amefariki. Amefariki kwenye hospitali Dar es Salaam ambako alikuwa amelazwa. Niwaombe wa Tanzania tulipokee hili, na tumepata msiba mkubwa, na tuendelee kumwombea mzee wetu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa ambaye ametangulia mbele ya haki. Taarifa zingine zitaendelea kutolewa, lakini mzee Mkapa hatunaye tena.
Na tukiachana na habari hizo za tanzia, ni kuwa mwanamke mmoja na mpwa wake mwenye umri wa miaka 4 kutoka eneo la Ojola, kaunti ya Kisumu, walinusurika kugongwa na lori la kubebea mafuta baada ya kupoteza mwelekeo na kuigonga na kuitandaza nyumba yao. Wawili hao walikuwa nyumbani wakilala walipousikia muungurumo mkubwa kabla ya Paul mwanawe mama huyo kukimbilia nyumbani mwake na kumwokoa.
Nimelala sasa, vile ile mungurumo ilikuwa inazidi, nikabeba mtoto. Wakati nataka kutoka nje nikaanguka, ile neti nikakanyaga, ikaniangusha chini. Sasa kuniangusha chini, nikashtukia tu nyumba ikabomoka chini yote hurubu. Sasa nikasema na hiyo ni nini? Ni mlipuko ya ardhi. Basi saa hiyo nikaona mwanga mkubwa. Sasa nikaanza kuita Paul, Paul.
Nikakimbilia mamangu, nikamuita, nikamuita, venye aliniita nilikuwa nalia, sikuwa nasikia chochote. Kufika hapo nikasikia tu, naam Paul. Nikafika nikamshika mkono. Kumshika mkono, mabatini ilikuwa kichwani mwake na makuni zingine. Nikasukuma hiyo mabatini. Wakati nilikuwa sasa nanyanyua nambeba ili ainuke juu, ndio alikatwa na hiyo mabati yenye anasema.
Kaunti za humu nchini zinakodolea macho ugumu wa kifedha baada ya bunge la Seneti kushindwa kukubaliana kuhusu mbinu ya kugawanya shilingi bilioni 316.5 kwa idara zilizogatuliwa kutoka kwa bajeti ya mwaka wa 2020 na 2021. Kwa mara ya nne sasa, spika wa bunge hilo Kenneth Lusaka ameahirisha kikao maalum kilichochapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali kilicholenga kujadili mbinu ya kugawanya fedha hizo kwa kaunti zote, huku maseneta wakitishia kumng'atua Lusaka mamlakani.
Majority leader tried to move a motion of adjournment. But even before he finished moving the motion and before there was even secondment, the speaker adjourned the house.
Katika cattle dip, ile procedure ya ng'ombe kuingia ndani inaingia vizuri kushinda nini na kutoka vizuri kushinda venye tumetoka kwa hii Senate leo.
You look at Article 174 of the devolution, is to give people resources. It does not give to trees or land or anything else.
I come from Isiolo County. With this formula or the basis, 25% of the county resources will go. What does that mean? That no services will be provided to the people.
And the principles of devolution will be affected by this formula if it is forced down our throat.
Baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Trans Nzoia wameamua kujihusisha na shughuli za ufugaji ili kujikimu kimaisha katika hali hii ngumu kiuchumi. Katika hatua hiyo, kikundi cha wanawake kutoka kaunti ndogo ya Kiminini wameunda vikundi vya akina mama ili kujiinua kiuchumi kwa kuendeleza ufugaji wa mbuzi wa maziwa. Mpango huo umewafaidi akina mama wajane zaidi ya 400.
Strategic plan yetu tunataka tukuje tufanye hiyo kitu nataje triple. Tunataka tufanye saizi ikuwe marudufu. Alafu baada ya hapo tulianza na wale wenye wako chini kwa society, lakini mwisho wake lengo letu ni kuja kwanza kupata wale wakulima ambao wanajiweza kidogo waingie kwa ile level yenye tunaita breeders.
Hii mbuzi mimi ilinitoa mbali, hata mpaka wa leo bado inanilisha na bado inaniosha. Kwa sababu nchiona saa hizi nimetoka kuambia nilikuwa nataka kuuza. Na kuuza hiyo mbuzi, mama yangu ameniambia ni mgonjwa zaidi. Sasa nikasema hakuna vile inaweza kushika mkono. Hii hapo ndio nitafanya nini? Ndio nitashika mkono.
Ilikuwa nikikamua natoa lita 1 na iko na vimeme ngapi? 2. Sasa ilinipatilisha nikakuwa na afya. Maziwa yake walisema ukikunywa utakuwa mdhaifu sana.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo nafika hatua ya kuingia mapumzikoni, tupate matangazo ya kibiashara, ila nikirejea narejea na habari zaidi. Usiende mbali.
Nandakambila kakona khumwanjo kwenjoli. Kwa Kiswahili inamaanisha yule mtu mwenye asikii maneno ya wakubwa ama asikii mawaidha ya watu, huyo mtu ndio tunaita nandakambila kakona khumwanjo kwenjoli.